Wazungu wanaita trailer. Filamu yenyewe ndio inakwenda kuanza rasmi.
Ni katika alasiri ya Novemba 25 mwaka 2023 ambapo filamu ya The New House chini ya maandalizi ya Deep Sea kupitia mwelekezi wake Abdalla Mlatso ilifanyiwa uzinduzi wake rasmi.
Mimi niko na majina matatu. La kwanza ni Abdalla, la pili ni Mlatso, la tatu ni Sani. Sasa ningependa kuwashukuru kwanza kwa ujio wenu, alafu pili kabisa niwakaribishe. Sisi ndio hao wana Deep Sea, nadhani tumeonyesha virutubishi vyetu.
Uzinduzi uliosheheni matumbuizo tumbi tele na kuhudhuriwa na waigizaji wakongwe, wanamuziki, watangazaji, waandaji filamu pamoja na viongozi ainati wa kijamii na kiserikali wakiongozwa na seneta maalum katika kaunti ya Mombasa, Mheshimiwa Miraji Abdullahi.
Alikuwa na ndoto kipindi mtoto, wakati anakuwa ujana ni maji ya moto, pata masomo mali kufikia.
Kauli zenye hisia tele ziliibuka katika hafla hii iliyofanyika Kwale, hasa kutoka kwa vigogo waliopata fursa ya kutoa wosia. Miongoni mwa kauli hizo ikiwa utashi wa vipaji katika mkoa wa Pwani, umuhimu wa ushirikiano miongoni mwa wanasanaa na jukumu la wanajamii na serikali katika uboreshaji wa sanaa Pwani.
Asalamu alaikum nyote wageni, waheshimiwa, waalikwa. Kama mlivyosikia, mimi naitwa Suleiman Fadhili. Mimi ni msanii, napenda sana sanaa ya kuigiza, na tukio hili linalotokea hapa leo mimi limenishika moyo. Napenda kumpa kongole sana kijana wangu na kumwambia kuwa hii ndio njia. Sisi watu wa Mombasa, hii ndio njia yetu. Sisi hatuna TV stations. TV stations zetu ni hizi. Tualikane kwa unyonge wetu, tushikane mikono kwa unyonge wetu, basi na Mungu atatupa kwa unyonge wetu.
Kwa kweli leo tumekuja kuona mambo ambayo Mlatso amefanya, kijana wangu. Congratulations Mlatso. Na vile vile mkubwa wangu Mzee Fadhili amesema ni ukweli, tushikane, umoja ni nguvu jamani. Umoja ni nguvu, tusapotiane, tusisikie kinyongo ama wivu mwenzetu akifanya kitu. Tufanye mambo jamani. Mimi last time ndo nilikuwa naongea na mkubwa mwingine, sitaki kumtaja jina lake. Nikamwambia kiukweli kabisa bila kujisifu, Pwani kuna vipawa. Ukweli urongo? Pwani kuna vipawa tukilinganisha na Nairobi. Ukweli kabisa. Ukitaka mtangazaji mzuri njoo huku. Ukitaka mwigizaji mzuri njoo huku. Ukitaka mwimbaji mzuri njoo huku. Mafootballers tuko nao. Sasa ni wakati wa kuamka na hatutachoka. Hata kama tunaona ni kama vile tumetengwa, lakini sasa ndo kuinuka. Ndo wajue kuwa Pwani kumewaka moto.
Asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Khalfan Julo. Mimi ni filmmaker, producer, director. Na mimi niseme maneno mawili tu kwa kakangu Mlatso. Ukweli ni kwamba afadhali kuingia hasara kuliko kufeli. Na kwa kakangu huu ni mwanzo mzuri. Tusichoke, tupambane, tutafika ama tutayafikia malengo yetu.
Hivi ndivyo inavyotakikana Bwana Mlatso. Nikupe hongera kwa hicho ambacho umekifanya na nikuahidi tu kwamba tutafika mbali pamoja kupitia njia hizi hizi.
Niliweza kupigiwa simu kutoka kwenye wizara, nikapewa nafasi za watu wa Pwani kwenda kujumuika katika kongamano kubwa ambalo litakuwa kule Nairobi, ili baada ya hapo kuwe na mazungumzo ni jinsi gani sisi tutasaidika na mfuko ule wa fedha za serikali.
Na nashukuru tumeweza kupeleka majina ya kakangu Bujra, Mwagarashi, Juma Shibe, Mlato, na nina hakika hawa watakuwa mabalozi wazuri kule ili kwenda kusikiza na ili tuje tuweke vichwa vyetu pamoja.
Kulingana na hadhira ya hafla hii, ni wazi kuwa mwelekezi filamu ya The New House Abdalla Mlato amejitahidi kuwaleta pamoja wasanii na wakereketwa wa sanaa ili kuwafiki viwango vya juu kisanaa, huku akirai ushirikiano.
Nadhani katika hii uzinduzi sijui kama umejaribu kuchunguza, lakini nimejaribu kuwaleta pamoja karibu wasanii wote wa Kwale. Kama rafiki yangu kabisa mwandani wangu Bujra na Halfani Julo ambao ni producer wa Majuto. Nashukuru tumekuwa nao hapa tangu mwanzo wa hii shughuli mpaka mwisho. Na kama sikosei pia umewahi kumhoji Bujra kabla ya mimi. Na hiyo ni kwa sababu ni kuonesha jinsi gani naye amekuja.
Upande wake Mwanzele, filamu ya The New House imeashiria mwanzo mwema kwa wasanii wanaoibuka na siku zijazo sanaa itapiga hatua zaidi.
Kwa mtizamo wangu The New House sio mbaya. Mimi nasema kwamba wasanii wamejituma, cha kwanza, watu wa kamera, hizo sound ushaona. Na pia chengine ambacho nafurahi zaidi ni kwamba sasa Mombasa inainuka wasanii wapya wapya. Yule Mwanzele alikuwa nadhaniwa kuna mwingine atakuja zaidi ya Mwanzele. Ndio furaha yangu mimi pia kuja Kwale kufungua ama kulaunch filamu ya The New House.
Kiukweli katika kushuhudia filamu ile tumeweza kuziona talanta tofauti tofauti ambazo zikipatiwa kipaumbele basi itakuwa kuna mahali ambapo zitakuwa zinaelekea. Nikiripotia Talanta Mwanza Media kutoka kaunti ya Kwale, eneo la Kwale Culture, jina langu ni Andala Francis Dennis.